Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namtukuza Mungu kwa ajili yenu. Basi tunapokwenda kutafakari neno la Mungu na tuombe. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa sana, ninasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeingia nyumbani pako. Mungu, tumesogea madhabahuni pako ili kuweza kujifunza kwako, ili kuweza kuleta haja na hoja tulizo nazo. E Mungu, tunanyenyekea mbele ya mkono wako, mbele ya kiti chako, ya kwamba ukapate kutuhudumia sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama wakati huu, e Bwana, tunakwenda kutafakari. Ninakusihi Mungu ukatufundishe, ninakusihi Mungu ukapate kutusaidia katika yale ambayo tunakwenda kutafakari, na zaidi ya yote nasimama kinyume na kila roho zozote, e Bwana, zinazofunga fikra katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia Roho Mtakatifu wako mahali hapa akapate kutawala na kutamalaki katika jina la Yesu Kristo. Tunatiisha kila mamlaka kwa damu yako takatifu, Mungu uliye hai. Ninakusihi ukanitumie kama chombo tu, e Bwana, ili nikapate kuzinena zilizo siri za ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wiki hii. Tumekuwa tukiongozwa na neno la Mungu. Somo kuu lilikuwa ni maombi kimkakati. Maombi kimkakati, strategic prayers. Nikakwambia kitu cha kwanza tunaposema maombi ni kupeleka haja mbele za Mungu. Mungu anasema leta hoja zenu, ni kupeleka hoja au haja zetu mbele za Mungu. Lakini nikakwambia ya kwamba maombi ni silaha mojawapo inayokusaidia kuweza kushinda vita uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona unaishi vizuri, ukajiona wewe ni mtu mzuri kwa kile unachokifanya, uwe na uhakika sio kila mmoja atakuwa upande wako. Lazima kuna vita ambazo zitainuka, kwa sababu huku duniani tunayo mifumo inayotutawala, inayoongoza. Uko mfumo wa kimungu, mfumo wa kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoamua kusimama kwa Mungu, ujue sio kila mmoja atakuwa upande wako. Yule aliye upande wa adui atasimama kinyume na wewe, hata uwe mzuri kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo vita inapoanza. Na nikakwambia kwamba vita ambayo adui anainua siku zote huwa anainua kimkakati. Yaani anajua Johanitha ndani yake ana nguvu fulani. Johanitha akisimama atawasimamisha vijana wengi sana. Shida yake siyo Johanitha peke yake, anakwenda kumpiga Johanitha ili awaangushe vijana walio ndani yake, wengine ambao pengine sijaanza kuwaona nikiwasaidia. Ananipiga ili kwamba nisifike kwenye ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anapigana vita kimkakati. Ukishajua hilo, ukiwa kama mwana wa Mungu, utavaa silaha zote. Ujue mimi nimesimama hapa sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya mataifa. Nimesimama hapa kwa ajili ya kanisa. Nimesimama hapa kwa ajili ya Muleba, kwa ajili ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo unavyojiona kiwango chako, ujue na kiwango cha vita ulio nayo ni kikubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe mwana maombi, uombe, lakini ujue kuomba kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia hatua chache ambazo unatakiwa kufanya unapoamua kuomba kimkakati. Kitu cha kwanza, lazima uweze kutambua tatizo lililopo au hitaji lililopo kimkakati. Kuna mtu ni mwana maombi lakini bado haelewi exactly kwamba shida ni nini, haelewi. Hicho ni kitu cha kwanza, tambua changamoto iliyopo. Lakini kitu cha pili, tambua chanzo cha shida. Tunamuona Esther wakati ameinuliwa kuwa malkia, alitambua shida iliyokuwepo, akamuona yule Hamani ambaye alikuwa amesimama kwenye malango yake, lakini akajua huyu mtu hanihitaji mimi peke yangu au Mordekai, ila anainua vita ili kuwaua Wayahudi ambalo ni taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walipitia kwenye vita, na katika kila hatua tunaona adui anainua vita kuwaua. Kwa hiyo ile ilikuwa sio vita ndogo, ilikuwa ni vita ya kimadhabahu na vita ya kimkakati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kitu cha pili, tambua kuhusiana na hilo tatizo. Kitu cha kwanza, tambua tatizo, chanzo cha tatizo. Ukishajua kwamba chanzo cha tatizo ni nini, adui yangu ni yupi, ana nguvu gani, anatumia silaha gani. Nikakwambia adui ana silaha nyingi. Anaweza akatumia maneno, anaweza akatumia uchawi, anaweza kawa ni adui ambaye anatumia mizimu, au hata na fitna, anakupiga hivyo vita. Sasa wewe kwa sababu unakuja kimwili, unadhani ile vita ni ya kimwili, kumbe yeye ametoka kwenye madhabahu zake, amefanya ibada, amefanya na sadaka ametoa, na amekuja kwako. Kile kitu atakachokifanya kitakuwa kina nguvu kwa sababu wewe umemjia kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia hatua ya tatu, unatakiwa kuweka malengo na mikakati. Ukishajua hapa kuna shida, weka malengo na mikakati. Usiombe kwa sababu unaomba. Weka malengo na mikakati kwamba nitabeba hii ajenda kwa miezi mitatu. Nitakuwa nafunga, nitakuwa ninaomba, nitakuwa ninafanya kwa namna fulani. Hiyo ni hatua ya tatu na ya nne. Lakini hatua ya tano ni kufanya tathmini baada ya kufanya hayo maombi na kila kitu. Unapofanya tathmini, fanya tathmini kimwili na kiroho. Je, baada ya haya maombi, baada ya kufanya kila kitu, nini kilitokea? Na baada ya hapo utajua namna ya kuweza kuendelea na hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hatua ambazo nilikufundisha. Lakini nikakwambia ya kwamba unaweza kufanya hivyo vyote na bado hitaji lako au ile shida ulio nayo ikaendelea kuwa changamoto sana, ukashindwa kujibiwa kwenye kile kitu unaomba. Na nikakwambia kwamba kuna vitu kadhaa au kuna mambo kadhaa yanayosababisha maombi yetu yasijibiwe. Yaani unaomba, unaomba, unaomba. Sasa maombi hayajibiwi mpaka unakata tamaa. Nilikwambia kuna sababu kama 8 ambazo jana tulijifunza. Na tukaanza kwa kusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tukasali ile sala kwa sababu mule kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatuelekeza. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo unamtambua Mungu kama baba yako. Jina lako litukuzwe. Unampa Mungu utukufu. Haijalishi una shida kiasi gani, usisogee mbele za Mungu bila kumpa utukufu. Muabudu, msifu, mshukuru kwamba Mungu ninasema ni asante hata kwa ajili ya hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ya tatu kwenye ile sala anasema ufalme wako uje. Unaposema ufalme wako uje, ina maana ni vita unaianzisha. Kama unasema ufalme wako uje, ina maana kuna ufalme mwingine unatakiwa utoke. Sasa hapo ndipo tunapoenda kwenye maombi ya vita. Unamwambia Mungu ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Unaposema mapenzi yako yatimizwe, ni kwamba mimi naweza nikawa nina mapenzi yangu, ila Mungu anayo mapenzi yake. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uangalie mapenzi ya Mungu ni nini. Inawezekana jambo halijibiwi, lakini Mungu anasemaje? Inawezekana mimi naomba kitu fulani, lakini Mungu anasemaje juu ya hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa duniani kama huko mbinguni. Nikakwambia unapofika hapa, unapouomba ufalme wa Mungu, sasa ni kwenye eneo gani? Lazima uwe specific, ujue hilo hitaji lako. Lakini anaendelea anasema utupe leo riziki yetu. Unaposema riziki yetu ni baraka, ni umiliki, vile vitu ambavyo tunavyo, baraka ambazo zinatutawala. Ni mpango wa Mungu kila siku upate baraka. Kwa hiyo unapojiona mambo hayaendi, ujue kuna shida. Ni mpango wa Mungu na ni ahadi ya Mungu kwamba kila siku iwe na riziki yake. Anasema utusamee deni zetu. Utusamee deni zetu, kwamba unaposogea kwenye maombi anza na toba, kwa sababu toba isipokuwepo inaachilia mlango wa adui kuweza kushikilia yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea anasema kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kuomba toba ni kitu cha kwanza, lakini wewe kuwasamehe wengine ni kitu cha pili, na vinategemeana. Kuna mwingine ni mwana maombi, anaomba kila siku, lakini ndani yake kabeba watu, yani amebeba watu, amewapanga kabisa. Yuko hapa anaabudu, lakini akimwangalia fulani anasema huyu alinikosea hivi, vitu vingine vidogo. Anabeba watu, anabeba watu. Sasa wale watu wanaowabeba wakati mwingine hawajui. Kwa unapoingia kwenye maombi, omba toba kwa yale ambayo umekosea, lakini achilia wale wengine ambao wamekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ukiendelea mstari wa 5 anasema na usitie majaribuni, Majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo wakati wote yule mwovu anakutafuta, mwovu anakutafuta. Ndio maana kwenye hii sala anakuambia usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maombi yako unaweza ukawa uko vizuri kabisa, lakini kwa sababu mwovu yuko pale ukashindwa kujibiwa yale maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikutajia pointi 8 ambazo zinasababisha maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Utakuwa unarifaa kwenye hii sala. Kitu cha kwanza nikakwambia maombi yanayoendana na kusudi la Mungu. Je, kitu unachokiomba kiko ndani ya kusudi la Mungu? Kama anavyosema mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe, kusudi la Mungu. Tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye hicho unachokiomba. Ukiona unaomba wakati mwingi na akijibiwi, mwambie Mungu, naomba mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, nia ya ndani, nia ya ndani. Unapeleka vipi hiyo haja yako? Kuna mtu anaomba, anaomba ni kwa sababu avipate vile vitu wengine wamtambue kama ndo yeye. Kwa hiyo Mungu akiona ile nia hakupi, anajua huyu anataka nimpandishe kiwango, ila nikimpandisha hataweza kusimama, ataniacha. Anakuacha kwenye hicho hicho kiwango chako. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu nikakwambia maombi yanayoombwa katika majira sahihi. Kila jambo kwa majira yake. Kwenye kitabu cha Mhubiri tunasoma hilo jambo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba kitu sahihi lakini majira bado. Kwa jitahidi kuombea majira, adui huwa anakamata majira yako. Nikakwambia unaweza ukawa ni mzazi, omba kwa ajili ya majira ya watoto wako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui anaweza kuona mambo. Sasa wakati ambapo pengine ni binti haujazaa bado, lakini adui anajua ndani ya viuno vya yule kaka kuna watoto watumishi wanakwenda kuinuka. Anampiga yule mtu, na shangaa anamwangusha kwa uzinzi, anamwangusha kwa roho fulani fulani, kwa sababu anajua ndani yake kuna nini. Kwa unapoomba kwa ajili ya majira sahihi, omba hata yale mambo ambayo hujayaona, lakini omba kwenye hayo majira. Ina maana jambo linaweza likajibiwa au lisijibiwe kulingana pia na majira. Sababu ya nne nikakwambia toba, kama ambavyo tumesoma. Unaweza ukawa unaenda mbele za Mungu, lakini kuna mambo ambayo yanapata uhalali kwako wewe mwenyewe au pengine kwa wazazi wako ambao waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hiyo kutoka kitabu cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza. Toba, hakikisha unaomba toba kwa ajili yako, kwa ajili pia ya vizazi vyako, familia yako, ili kisiwepo kizuizi chochote. Lakini sababu ya tano nikakwambia maombi yanayoambatana na imani. Unapoomba hakikisha una imani ya yule Mungu unayemuomba, hakikisha unaamini. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Lakini sababu ya sita nikakwambia maombi yanayoambatana na agano la sadaka. Unapoomba hakikisha unatolea sadaka kile kitu ulichokiombea. Lakini sababu ya saba nikasema maombi yenye gharama. Ikikubidi funga, omba kwa bidii. Maana anasema ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Haijalishi Mungu amekujibu, hajakujibu, anabaki kuwa Mungu, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya nane nikakwambia upinzani wa adui na vita ambazo adui anainua, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 13. Danieli alikuwa sawasawa kwenye njia zote, lakini tangu siku ya kwanza aliposema Mungu naombea hiki kitu, Mungu alijibu. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akawa amezuia yale majibu yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba unajiona uko sawasawa, lakini kumbe adui ameshikilia kitu fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo sasa nakwenda kukuonyesha mambo machache sana, mambo machache sana kwenye hii vita ya adui ambayo anaweza kukuinulia. Kitu cha kwanza, kwenye vita yoyote lazima uweze kujua ya kwamba kwenye mambo yote tunayoyafanya yanatawaliwa na madhabahu. Kuna madhabahu ambazo zinatawala na kuongoza shughuli zote ambazo tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye nyanja yoyote. Sasa hizo madhabahu, kuna madhabahu aina mbili. Inaweza ikawa ya Mungu au ya shetani.
Lakini shetani anavyofanya mambo yake, anaenda mule mule jinsi ambavyo Mungu anafanya, kwa sababu wana wa giza wana hekima katika giza lao kuwashinda wana wa nuru. Sasa siku ya leo tutaingia kwenye maombi, kusimama kwa habari ya vita ambazo adui ameinua kupitia hizo madhabahu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila jambo huwa kuna madhabahu nyuma yake. Kwa mfano kama vijana ambao mko hapa, kwenye kila eneo kuna madhabahu. Unaweza ukasikiliza ni muziki wa kidunia, lakini nyuma yake kuna madhabahu inayoongoza ule muziki. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ni muziki ambao ni wa ovyo ovyo kabisa, watu wako uchi, lakini vijana wakisikia ule muziki ghafla, yani wanatawaliwa na ule muziki, umwambii chochote, kwa sababu walianzia madhabahuni wakatoa ile nyimbo. Sasa watakapoitoa ni kitu gani walifanya kwenye madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa na wimbo wangu, ina maana nilisogea kwenye madhabahu nikamwambia Mungu nisaidie, huu wimbo ukawe ibada. Hiyo ni kitu ambayo mimi nilinena. Je, yule wa kidunia ananena nini kwenye ule wimbo? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo kwenye kila tasnia, ziwe ni siasa, uwe ni uongozi, siko madhabahu. Inategemeana mtu amesimama kwenye madhabahu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, mapambano yote hapa duniani, iwe ni katika mataifa, taasisi au dini au maisha binafsi, huwa ni vita za kimadhabahu. Yaani uwe na uhakika, Johanitha nimeshasimama kwa Mungu. Ina maana mtu ambaye hayuko kwa Mungu atainua vita dhidi yangu, lakini ile vita nyuma yake iko madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipojua hii siri, utaenda wewe mwenyewe kupigana ile vita. Kumbe mwenzako ameanzia madhabahuni, ameanzia madhabahuni akafanya kila alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tunasoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 17 pale. Tunamuona Musa akiingia kwenye vita. Akina Musa na Yoshua walipoenda kupigana ile vita, walipigana vita katika namna zote. Yoshua alibeba panga akaingia vitani. Musa alipanda mlimani akainua mikono yake, akainua fimbo. Ina maana alikuwa kwenye maombi, hayuko vitani ila yuko kwenye maombi. Alipomaliza akajenga madhabahu ili kila kitu kiweze kutiishwa kwenye ile madhabahu. Sasa kwa sababu hatujui hizo siri, unaomba vyovyote vile, na mwisho wa siku vita inakuia ngumu kwako kwa sababu haukuzijua hizo siri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ufupi kabisa, madhabahu ni mahali palipoinuliwa kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya kuweza kuabudiwa. Kama hivi tunavyoona iko madhabahu mahali hapa. Inawezekana ukaiona wakati mwingine au usiione. Na madhabahu yoyote hiyo utaisoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Matendo ya Mitume 17:23. Na madhabahu yoyote inaundwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ukuhani, kitu cha pili ni sadaka, kitu cha tatu ni ibada. Kama tunavyoweza kuona kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwenye hii madhabahu kuna ukuhani ambao ndio wachungaji wetu, wainjilisti wetu. Sio kila mtu atakuja hapa. Huo ni ukuhani. The same katika ulimwengu wa giza. Ziko madhabahu ambazo zilitengenezwa na vizazi vilivyopita, mabibi na mababu waliopita. Lakini zile madhabahu zilikuwa zina ukuhani ambao unaendelea kutunza zile madhabahu. Lakini kitu cha pili, madhabahu inajengwa na sadaka. Kwenye hizo madhabahu walizokuwa wamejenga, walikuwa wakitoa sadaka kama tunavyofanya hapa. Sasa ile sadaka, wanatoa sadaka, wengine ni sadaka za damu, wengine wanaua hadi watu. Kuna watu tuko mahali hapa, lakini unakuta familia yenu watu ni walikuwa wanakufa. Yaani ni wanakufa kila baada ya muda wanakufa, kumbe ni sadaka zinaenda kwenye madhabahu. Sasa wewe umeokoka na hujatafuta kuweza kupigana hiyo vita na kujitenga na hizo madhabahu, unadhani utakuwa salama? Hauwezi kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu yoyote inajengwa na ibada. Yaani kama hapa hatuji kufanya ibada, hatuji Jumapili, hatufanyi chochote, basi sio madhabahu. Lakini madhabahu inajengwa na ibada. Tena watu wa upande mwingine wanafanya ibada kwa nguvu na kufuatisha kila kitu ambacho kinazungumzwa kwenye hizo madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Sasa kitu cha kwanza nimekwambia madhabahu ni mahali palipoinuliwa kwa ajili ya sadaka na kuabudu, lakini madhabahu ni machinjioni pia. Hiyo ni namna ya pili au maana ya pili, unaipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24. Kutoka 20 mstari wa 24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Kwa hiyo sasa watu wanatoa hizi madhabahu, wanaenda kwenye madhabahu kama machinjioni. Sasa mnajua mtu akienda machinjioni, kitu cha kwanza anaenda na mnyama, pengine kwa namna ya kawaida ameenda na mnyama. Kitu ambacho kitakuwa kwenye hiyo hali, yule mnyama atafungwa. Sasa hizi ni tabia za madhabahu, ili tutakapoingia kwenye maombi ujue wewe madhabahu zinazokufuatilia zinaleta athari gani, ili uombee. Sasa kama ni machinjioni, kama tulivyoona kwamba hawa walikuwa wanakuja na sadaka, hata leo hii madhabahu zingine wanaendelea kuleta sadaka za namna hiyo. Sasa kama ni machinjioni, kitu cha kwanza huwa wanakuja na mnyama, pengine mnyama, ila huyo mnyama anakuwa hayuko huru, kwamba wanamwambia nenda kule tutakukuta, wanamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Anafungwa miguu, anapelekwa kwa kuongozwa. Sasa unaweza ukakuta kwenye maisha yako umefungwa, yaani unapiga hatua haiendi, unajitahidi mambo hayaendi, yaani umepambana kila kitu umepambana, lakini mambo hayaendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu ambayo imekufunga. Lakini madhabahu huwa inamwaga damu. Yule mnyama akifika anachinjwa, ni kumwaga damu. Sasa ni kwenye eneo gani la maisha yako? Kuna wengine wako kwenye familia ambazo kuna damu inamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikia damu zinamwagika mahali mahali, ni ajali, damu inamwagika. Madhabahu yako inaleta athari gani? Lakini kitu chengine pia, madhabahu zinabeba roho za mauti. Mnyama akishachinjwa huwa habaki kuwa hai, anakufa. Mauti kwenye maisha yako, kwenye uchumi, kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Madhabahu imeachilia athari gani? Lakini kitu kingine cha tano, madhabahu hutenganisha. Watu wakifika machinjioni kumchinja yule ng'ombe, kichwa wanakiweka huko, miguu wanaiweka huko, kiwiliwili huko, si ndio hivyo? Alafu baadaye wanaanza kutengeneza tengeneza wapate hiyo nyama. Ni kutenganisha. Kuna watu wako hapa lakini wametenganishwa kupitia hizo madhabahu zao. Yaani mama hana uhusiano na mtoto, mke hana uhusiano na mume, kwa sababu madhabahu inafuatilia na inaleta athari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu huwa zinaleta migogoro. Kwa kuna migogoro itatokea kwenye maisha yako, kumbe nyuma yake kuna chanzo. Lakini madhabahu pia huwa zinatoa amri. Yaani unashangaa wewe uko hapo uko vizuri, lakini kumbe kuna amri inatolewa kule kwenye madhabahu. Amri ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na katika Biblia kuna watu wengi waliwahi kujenga madhabahu ya Mungu, akiwemo Nuhu, Ibrahim, Isaya, Isaka, Yakobo, Yoshua. Hawa wote walibeba na walijenga madhabahu ambazo zilikuja kuwasaidia wao na vizazi vyao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuingie kwenye maombi siku ya leo. Kutokana na muda wetu, siku nyingine tutajifunza vitu vingi zaidi kwenye hili eneo, lakini siku ya leo natamani tuingie tuombe. Tuombe. Kuna vita tunaziona ni za kawaida, lakini zinatokana na madhabahu ambazo zinatufuatilia. Wewe umeokoka, lakini kuokoka kwako sio sababu ya ile madhabahu kunyamaza. Kama kuna agano, kuna amri, kuna sheria, kuna mifumo iliwekwa, itaendelea kukufuatilia, maana wewe ulikuwa ni wa pale. Sasa kitu unachoweza kufanya ni kujitenga, kujitenga na ile madhabahu. Na ukijitenga usikae hivi hivi una hang. Yaani ukijitenga na ile madhabahu moja, tafuta madhabahu ya Mungu iliyo hai ili kutetea na kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tusimame kwa dakika hizi chache tulizo nazo. Tusimame tuombe. Omba kwa kumaanisha kabisa. Tumeona wakati mwingine tunafanya bidii sana. Yaani ukisemea kwa habari ya bidii tu, unapambana, unapambana, unapambana. Lakini kumbe kuna madhabahu nyuma yake. Na kuna watu wamesimama kwenye zile madhabahu, wanaendelea kufuatilia. Sasa hivi yuko wapi?
Anafanya nini? Kwa sababu madhabahu zinatii ile mamlaka, na mtu yeyote ambaye yuko kinyume na madhabahu zinamfuatilia na zinamuona ni adui. Sasa wewe kuja kwa Mungu sio kitu rahisi. Kuna vita ambayo adui anaendelea kupambana nayo, lakini maadamu Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, ni zaidi ya hizo madhabahu, na anaweza pia akatusaidia na akatukomboa kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kwamba sisi hatuna Mungu mwingine, hatuna mwingine ila wewe peke yako. Inawezekana kuna vita ambayo inainuka. Kwa akili zangu mimi sitaweza, mimi kama Johanitha sitaweza, ila madhabahu ya Mungu aliye hai inaweza kuingilia hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usidharau ya kwamba ni vita ya namna gani, hata kama unaiona ni ndogo ndogo, lakini usidharau. Isimamishe madhabahu ya Mungu aliye hai ili kapigane hiyo vita mbele yako, na wewe ukanyamaze kimya, ili Mungu wako akatukuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea mbele za Mungu, anza kwa toba. Wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda,
Unyunyiziaye
uninyunyiziaye maji. Wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Nakupenda, nakupenda Bwana.
Sogea mbele za Mungu, anza kwa toba, anza kwa toba. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu. Siko vita nyingine ambazo ninapitia, shida sio mimi, shida sio mimi, pengine ni wengine walionitangulia huko, ni wengine walionitangulia, walitenda maovu, na mimi nimesimama katika wakati huu, lakini uovu wao unaendelea kuleta madhara kwenye maisha yangu. Omba toba, omba toba mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tumesogea kwako tukiomba toba na rehema. Wako watu wengine mahali hapa ni tunapitia vita Jehova, yaani kumbe ni vita za madhabahu. Mungu, tunasogea tukiomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema e Bwana, kwa ajili ya mambo yaliyowahi kufanyika, maagano yaliyowahi kufanyika kwenye ile madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba toba na rehema e Bwana, toba kwa ajili yetu, toba kwa ajili ya uzao wetu, toba kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa jina la Yesu Kristo, toba kwa ajili ya familia zetu e Bwana, toba e Bwana. Pengine ni uovu ulifanyika, ni uovu ulifanyika, na umepatiliza uovu wa baba na hadi vizazi vinne. Jehova Mungu, tunaomba uturehemu. Mungu, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu, ili ukapate kuondoa kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Juu ya madhabahu katika maisha yetu, madhabahu tulizopanda juu ya mafamilia zetu, madhabahu tulizopanda juu ya watoto wetu, madhabahu tulizopanda juu ya watoto wetu.
Ni Mungu aliye hai, simama wewe mwenyewe Jehova, simama wewe mwenyewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, simama wewe mwenyewe Bwana,
Yamkini mengine shida madhabahu zile ambazo tulikuwa tunaenda nazo katika ukoo wetu, tulizokuwa tunaenda nazo katika familia zetu, tulizokuwa tunaenda nazo katika biashara zetu, tulizokuwa tunaenda nazo katika kunena kwetu na kutembea kwetu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ewe Mungu, naomba rehema na toba, naomba Mungu kwenye rehema na toba.
Tunasogea tukijitenga, jitenge na hiyo madhabahu, jitenge na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Ninaamini kwenye rehema na toba, Mungu kuna uponyaji. Kwenye rehema na toba tunakuita upya.
Tunajitenga e Bwana, tunajitenga e Bwana, na hizo madhabahu ambazo adui amefanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Ni neema na toba tunakuomba madhabahu. Kuna damu nyingi zilimwagika kwa ajili yetu, kuna damu nyingi zilimwagika kwa ajili ya wapendwa wetu, kuna damu nyingi tulitoa kafara. Mungu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya kanisa lako, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya baba huyu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunajitenga na madhabahu e Bwana ambazo zinaendelea kufuatilia maisha yetu.
Naomba Mungu tutunze madhabahu yale ambayo yalikuwa yanatafuna kizazi chetu, yalikuwa yanatafuna ukuaji wetu, yalikuwa yanatafuna maisha yetu, yalikuwa yanatafuna uchumi wetu, yalikuwa yanatafuna watoto wetu.
Tunayahamisha majina yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yetu yaliandikwa, majina yetu yaliandikwa huko kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu, naomba ukumbuke rehema.
Tunajitenga kwenye madhabahu zao, tunajitenga kwenye madhabahu hizo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ewe Mungu, naomba ukumbuke rehema. Tuko katika kiti chako cha enzi, naomba rehema Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema asubuhi ya leo.
Simama wewe mwenyewe Jehova, simama wewe mwenyewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Najua Mungu kupokea rehema yako, kuna kutumisha kwa upya, tunakuomba kwa madhabahu imewafunga biashara yako haisongi mbele sababu ya madhabahu, huduma yako haisongi mbele sababu ya madhabahu, lakini neema ya Mungu ipo mpendwa, usikate tamaa siku ya leo.
Wakatupiganie kwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaachilia damu ya Yesu ikapite kwenye nguzo, ikapite kwenye kila pembe, ikapite katika madhabahu yaliyojengwa.
Simama wewe mwenyewe Jehova, simama wewe mwenyewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Maana neno la Mungu linasema imekuwaka juu ya falme ili kubomoa, kung'oa, kujenga madhabahu yako. Nasi tunayo kila mamlaka ya kubomoa kila madhabahu. Tunabomoa madhabahu katika maisha yetu, tunabomoa madhabahu ya kimungu, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya shetani, madhabahu ya waganga. Yamkini yalijengwa kwetu bila kujua, yamkini tumeyaishi bila kujua, yamkini tumetembea ya madhabahu usiku na mchana bila kujua, lakini tunalituma neno la Mungu na kubomoa hayo madhabahu. Tunabomoa hayo madhabahu kaskazini, magharibi, kusini na kulia, tunayabomoa katika jina la Yesu. Hata katika wenye ukoo wetu tunajitenga na hayo madhabahu, hata katika familia zetu tunajitenga katika madhabahu. Lazima ijulikane kuwa yupo Mungu Eliya katika kututoa hayo madhabahu. Sisi tunaielekea madhabahu ya Mungu inayojibu, ambayo haina kafara, ambayo haina masharti, ambayo haina uganga, ambapo tunatazama msalaba ndiyo asili ya mema. Naomba Mungu asubuhi ya leo uguse kila mmoja mmoja, upite Mungu ukapeleleze ndani ya moyo yetu. Yamkini wengine tumefunga bila kujua, yamkini maisha yetu, ndio maana tunaishi kwenye magonjwa kwa sababu ya yale madhabahu, kwa sababu nafsi zetu zimefungwa kule. Wengine hatujibu maombi yetu kwa sababu ya yale madhabahu. Kuna ufuatiliaji, tunakataa roho za ufuatiliaji, tunakataa roho za ufuatiliaji hayo madhabahu, tunajitenga na hayo madhabahu. Jitenge na hayo madhabahu katika jina la Yesu. Jitenge na madhabahu ya kimungu, jitenge na madhabahu ya ukoo, jitenge na madhabahu ya familia, jitenge na hiyo madhabahu, ninajitenga na hiyo madhabahu, ninajitenga na hiyo madhabahu, madhabahu ya kimizimu, kutumikia na kuabudu kimizimu, madhabahu ya kiuchawi, kutumikia na kuabudu uchawi, madhabahu ya kishirikina, kuishi maisha ya ushirikina, ninajitenga nayo katika jina la Yesu. Jitenge na hayo madhabahu, jitenge nayo na madhabahu, jitenge katika jina la Yesu. Watenge watoto wako na madhabahu hiyo, tenga familia yako na madhabahu hiyo. Yamkini wengine hawajui kama anaendelea kutumikia madhabahu, lakini asubuhi ya leo